AZIZ KI, MAYELE wampa jeuri Nabi. Yanga sasa akili yote ni nchini Tunisia wakijiandaa kuwafuata wapinzani wao US Monastir, lakini kocha wao Nasreddine Nabi amefichua jeuri ya kikosi hicho kilichoshinda mechi 9 mfululizo ikiwa ni rekodi ya nchini, lakini kuna mapya yameibuka kwa Bernard Morrison almaarufu kama MB33. Tangu ilipofungwa na Ihefu kwa mabao 2-1 katika mechi ya Ligi Kuu Bara iliyopigwa Novemba 29 mwaka jana, baada ya Yanga kushinda mechi 49, timu hiyo haijapoteza tena zaidi ya kushinda mechi 9 mfululizo, ikivunja rekodi ya Azam FC iliyoshinda mechi 8 mfululizo msimu huu. Akizungumza na chombo cha habari nchini, Nabi alisema wakati wanajipanga na safari ya kuwafuata US Monastir katika mchezo wa kwanza wa makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika, ubora wao wa kupata matokeo bora kwenye ligi ni kielelezo cha ubora wa timu yao. Nabi alisema japo bado anakabiliwa na utofauti wa utimamu wa mwili kwa staa wake hasa wanaotoka majeruhi, ila watatua nchini Tunisia kwa akili ya kupata matokeo bora, akiwataja Stephane AZIZ KI, Fiston MAYELE, Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Kipa Djigui Diarra kumpa jeuri. Yanga itacheza na US Monastir Jumapili hii huku kikosi hicho kikianza safari yake Februari 7 mwaka huu, Jumatano ya wiki hii. Na nukuu alichokizungumza: kushinda kwetu nyumbani kwa mechi 9 mfululizo ni ishara tuliishi kwa malengo yetu ambayo yalianzia mbali, sio tu hapa tulipofika sasa, alisema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, ukiangalia katika timu za ndani tulijitofautisha na timu nyingine kuanzia uundwaji wa kikosi chetu. Nafikiri Yanga inastahili heshima hata kwa usajili ambao tulifanya kwa utulivu zaidi, hata kama tuna mapungufu sio mengi kulinganisha na timu zingine. Ukitoka hapo, ubora wetu mwingine ukaongezeka kupitia programu ya mazoezi yetu. Tuna wachezaji wanaojituma zaidi mazoezini. Hii imesaidia kuboresha ushindani wa mchezaji mmoja kwenda mwingine kwa nafasi. Ndiyo maana hata ikikosekana mchezaji mmoja inakuwa sio tatizo kubwa sana, alisema Nabi aliyemwagiwa sifa nyota wake akisema wanajituma sana uwanjani. Alisema Nabi aliyemwagia sifa nyota wake kuwa wanajituma uwanjani. Morrison hatihati. Nabi alifafanua uwezekano wa winga wake Bernard Morrison kusafiri na wenzake ni mdogo sana kutokana na kile alichokisema ameumia. Nabi alisema Morrison aliumia nyama za paja na atakuwa nje kwa muda wa miezi miwili na tayari ameshaanza kutibiwa kwa asilimia 40 matibabu yake, lakini akawashusha presha mashabiki wa timu hiyo kuwa maisha yataendelea, na nukuu maneno yake: sioni uwezekano wa Morrison kusafiri. Huyo ndiye mchezaji tunayeweza kumkosa katika safari hii, ila nimekueleza nafasi yake itazibwa. Tumeanza kutafuta mtu mwafaka kuziba nafasi yake na anaweza kuwa surprise watu siku ya mchezo wetu, alisema Nabi. Kwa taarifa hizi pamoja na nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.